Asante. Nikizungumzia usajili wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu wa 23 24, naweza kusema kwamba kila timu imesajili kulingana na nguvu ama sema misuli ya kiuchumi ilionayo, kwa sababu kama mara nyingi tunaangalia timu tatu tu hizi kwamba kuna Azam, kuna Yanga, kuna Simba, lakini pia tuangalie pengine labda timu hizi za Mtibwa, Geita, sijui Hefu, Mashujaa, timu kama Prisons, Kagera, Mtibwa, pia hawa wenyewe wamesajili katika uwezo wao. Kama Louis Miquissone ambaye ni usajili ambao umegonga vichwa vya habari sehemu mbalimbali, ni usajili ambao umekuwa na kiki kubwa, lakini pia ni msajili ambao tunafahamu na tunafahamu alichokifanya katika ligi hii kabla ya kuondoka kuelekea katika nchi ya Misri. Lakini pia ukizungumzia Simba hao hao katika eneo la goalkeeper wamesajili Brazil ambaye bado hatujamjua ni kipa namna gani. Kwa hiyo tutasubiri tuone siku ya Simba Day watafanya nini na atacheza vipi, lakini subiri tuangalie. Lakini pia tukija kwa upande wa Young Africans ambao wanasema hawa ndo wanasema title contenders, kwamba Yanga Simba ndio watu wanaona wanabadilishana makombe hapa Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa upande wa Yanga nao pia walikuwa na msimu mzuri sana miwili niseme, kwa sababu msimu uliomalizika amekuwa vizuri zaidi, kwa sababu walifika mpaka finali ya CAF Confederation Cup, jambo ambalo Simba hakufanya hivyo licha kwamba walishiriki mara nne katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa Yanga kwenda katika Confederation Cup kwa msimu uliopita imekuwa ni boost kubwa kwa upande wa Afrika, lakini pia hata wachezaji wamepata nafasi ya kuja katika timu yao kutokana na walichokifanya katika fainali za CAF Confederation Cup. Lakini usajili wa Young Africans, uwepo wa Skudu, Max Nzengeli, lakini pia kuna Zouzoua ambaye anasema pia ni hatari, lakini pia kuna sehemu ambayo unaweza kusema kwamba Skudu kama ni kama Morrison, lakini je, atafanya vipi? Tumeshaona makali yake ni kwamba ni mtu ambaye anachezea mpira, lakini hajajua je katika mechi ambazo za mashindano atafanya nini. Maana mechi tunaona mechi ya kirafiki, lakini mechi ya mashindano ambayo tutakuja tumjaji kwamba Skudu ni namna gani, Zouzoua ni namna gani, Nzengeli ni namna gani, na wale wengine ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Young Africans. Azam FC tumeona pia, lakini Azam wamekuwa na watu ambao hawana bahati au sera zao wakati mwingine zinapishana na timu yao katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kwamba unakuta wanasajili vizuri lakini matokeo yanakuwa tofauti na ambao wamesajili. Wakati mwingine wanaona kama wana timu nzuri lakini pia haina matokeo. Nadhani bado wana nafasi ya kupambana zaidi na kutafuta ushindi katika ligi hii, kwa sababu tangu wachukua ubingwa ni muda mrefu sana mpaka hivi sasa. Lakini naweza kusema kwamba tunawapa nafasi kwa sababu nao pia wamesajili, wametuona kambi yao Tunisia, wamecheza mechi kadhaa za kirafiki, licha kwamba hawajapata ushindi nyingi, lakini wamecheza mechi za kirafiki za kujipima ubavu, kujiona kwamba je, kikosi kikoje. Lakini pia mwanzo mzuri tutaona katika ngao ya jamii ambayo itachezwa pale Tanga, tuone je nani ambaye ana muktadha mzuri. Singida Fountain Gate FC ambao nao wamekuja vizuri na usajili wao, lakini pia wana wachezaji wengi kutoka nje, lakini pia wamekuwa na msimu mzuri msimu uliopita, na ni moja kati ya timu ambazo zitawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa kwa upande wa Confederation Cup. Sasa timu zote hizi nne Big Four ambazo mpaka sasa hivi tunazungumzia hapa kwenye ngao ya jamii tutaziona makali yao na namna ambavyo watatoa picha kwamba nani ambaye atafanya vizuri. Sasa tukiangalia nani ambaye atatamba katika kwa wachezaji hawa ambao wamesajiliwa katika timu hizi, bado mapema sana kuwapa nafasi, tusubiri ligi itakapoanza tuone je, kwa upande wa Yanga je, ni Nzengeli au ni Skudu au ni yeyote ambaye ama ni Zouzoua ambaye anakuwa ameshine. Kwa upande wa Azam FC utaona labda ni je ni Fei Toto ambaye alikuwa Yanga kama ya Azam, au ni wale wengine ambao wako Azam siku zote, au ni nani katika upande huo. Lakini Simba pia hivyo hivyo, Miquissone anarudi katika klabu ya Simba, je atawika kama ilivyokuwa zamani? Maana Chama aliondoka karudi, lakini tumeona tena nguvu ilipungua, hakuwa Chama yule ambaye alimzoea, lakini ndio yule yule Chama kwamba sasa je spidi iko pale pale ndio itapungua. Ndani kwa nachokiona inaweza ikawa nzuri sana kwa upande huu, lakini sasa hivi tusubiri tuone kwamba sababu ligi sio mbali, inaanza tarehe 15 Agosti, tuone je itakuwa ni usajili wa namna gani kwa upande wa timu zote mbili ama timu zote nne nilizosema ambazo ni Simba, Yanga, Singida, Azam FC. Lakini katika wale wengine ambao wanashika ligi hii, unaweza kusema ni timu ndogo, lakini ni timu ambazo ziko daraja moja na timu hizi kubwa. Nao pia tusubiri tuone walichokisajili kwamba nafasi yao mara nyingi inakuwa sio kwa nia ubingwa, ni ya kubaki ni ligi kuu. Je, wamekuja na jambo gani? Watatuonyesha. Mashujaa wameingia ligini wapya, JKT Tanzania wameingia wapya. Tutaangalia watakavyotusajili, watakavyotusajilisha katika ligi hii.
Ndio, tutazame kwenye kikosi cha Yanga. Rotation ambavyo tumeona mabadiliko ambayo yamefanyika. Na siku zote tunabaki kutazama kikosi kilichotambulishwa siku ya Yanga Day. Yannick Bangala ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanacheza katika nafasi mbili tofauti, nafasi ya kiungo lakini nafasi ya ulinzi.
Hatujamuona, lakini pia tumeona Mamadu hayupo. Yanga inabaki na mabeki wakati Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia na Baka. Hii inaleta picha gani kuelekea msimu ujao kwa upande wa Yanga?
Kidogo inatatanisha, lakini hakuna namna kwa sababu picha ya mwisho tuliona kwenye mechi ya Yanga Day. Hatukumuona Bangala, hatukumuona Dumbia, na hatukuona hao wengine, lakini umetaja Baka hapo, tumemwona Baka. Nadhani kwa sababu wao wamesajili kulingana na ripoti ya mwalimu au mwalimu mpya alipokuja naye ameongezea kitu chake pale. Tusubiri tuone katika ngao ya jamii watakavyocheza, tutajua maana kweli hapa wale wamewaachia kihalali ama wamewaachia kubahatisha na mwendo wao utakuwa ni wa namna gani katika ligi kuu. Lakini kwa sasa hivi huwezi kusema bana labda kutoka kwa Dumbia ama Bangala au nani kutakuwa na pengo, la, tusubiri tuone, sababu katika Yanga hawa hawa tuliona msimu uliopita aliondoka Faisal pale, akaja Mudathiri mpaka kimya, mpaka inaonekana kama kwamba hakuna kilichopungua. Lakini sasa hatujajua kuondoka kwa Juma na Bangala huenda pakawa na kingine tukakiona picha. Lakini kuna mtu ambaye amesajiliwa pia hapa karibuni hapa, Gift Fred kwa upande wa Yanga, lakini kuna mwingine tena ambaye ni mchezaji kutoka nje pia katika namba 2 pale anakimbia sana.
Ndio.
Nilimuona jina limetoka, lakini watu ambao ni wakazi kweli kweli. Sasa tusubiri tuone katika mechi za mashindano. Unajua mechi za kirafiki hizi mtu kama anacheza, lakini kumbe mechi ambayo inatafuta kitu ukajua kwamba huyu bwana ni mwepesi.
Ndio. Sasa pengine labda tutarajie ni kitu gani ambacho ni picha gani ambayo inakuletea ushindani utakao kuwepo kati ya vilabu hivi vinne vikubwa ambavyo vinaenda kushiriki michuano ya kimataifa katika kuwania taji la ligi kuu 2023 24.
Ushindani ni mkubwa sana, isipokuwa bado nasema tu kwamba wataendelea kupokezana hawa Simba na Yanga wataendelea kupokezana vijiti, kwa sababu sioni Singida kama ana mabavu ya kwenda kumpiko Yanga au kumpiko Simba wala Azam FC, licha kwamba wote wamesajili vizuri, lakini Simba Yanga ni watu ambao wataendelea kubadilishana kombe hili mpaka pale ambapo hivi vilabu vingine vitaamua kufanya ndivyo sivyo, ili basi waweze kuchukua kombe hili, kwa sababu mpaka sasa hivi unaona kwamba wao wanaweza kupambana ile kuwafunga, lakini kuchukua kombe kuna vitu vingi sana ambavyo vinaviko katikati hapa ambavyo wao ni vigumu sana kuviamua na kuweza kufanya kwamba ligi wakachukua kombe hili, I mean timu hizi ikachukua kombe hili alafu wakaacha Simba na Yanga wakiwaangalia tu hivi macho wazi, kwa sababu ni timu ambazo zina ushawishi mkubwa, mashabiki wengi, viongozi wana fitna za kila aina. Kwa hiyo Azam kupenya tena hapa itachukua muda, Singida pia top 4 itakuwa inabadilika hapo, wanabadilishana top 4, lakini kuchukua ubingwa bana itakuwa ni hawa mabwana Yanga Simba, Yanga Simba.
Moja ambacho kinazungumziwa kwamba kuwatenga kwa kina Shabani Juma pamoja na Yannick Bangala ni kwamba alishiriki kumtorosha Fabrice Luamba Ngoma. Pengine kama mchambuzi, kwa wewe hii inaleta picha gani sasa tukiangalia katika hizi figisu hapa na pale za hivi vilabu hivi?
Hii bana inasemwa, lakini siwezi nikaizungumzia sana kwa sababu sina hakika kama ni kweli tuhuma hizi ni za kweli kwamba Bangala kashiriki kumtorosha si Ngoma au vipi, lakini Waswahili wanakuambia lisemalo lipo kama alipo laja, kwamba huenda kweli walishiriki katika moja ama nyingine kumwambia bana oya, sisi ndio tunajua hii nyumba ilivyokaa, kwa hiyo bana usije huku, kwa sababu aliyomo ndani anajua uhondo wa ngoma. Kwa hiyo kama inasemekana hivyo inaweza kawa ni kweli, hata kama si ngine tufahamu, lakini inaweza kawa ni kweli kwamba aliambiwa na akaamua kukubalisha mawazo.